Haya ni mambo 10 ambayo yatakusaidia ili uweze kupokea mema ya Mungu. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa mtu wa imani. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Soma neno la Mungu ili imani yako izidi kuongezeka. Namba 2, kaa ndani ya Yesu. Kama bado hujaokoka, amua kumpa Yesu maisha yako ili Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani ya Yesu. Namba 3, kataa dhambi. Inaeleweka. Kaa mbali na dhambi, jitenge na uovu. Namba 4, tamani kuwa na moyo safi, moyo usio na hila. Usiwawazie wengine vibaya, usiwachukie wengine. Kuwa na moyo safi, mpende kila mtu, muombee mema kila mtu. Namba 5, katika maisha yako usijaribu kumdanganya Mungu. Ukiahidi kanisani kwenu kwamba utatoa mchango wowote, iwe ni wa ujenzi wa kanisa, iwe ni wa injili, kamilisha hiyo ahadi, usimdanganye Mungu. Namba 6, usiharibu tabia ya mtu mwingine. Usimfundishe mtu mambo mabaya, wala maisha ya mtu mwingine, wala sifa ya mtu mwingine, au mali ya mtu mwingine. Mali mtu amekupa gari lake, amekuazima gari lake, umeenda umelichukua rangi, sio vizuri. Tunza mali ya mtu mwingine. Namba 7, usijifanye kuwa tofauti na ulivyo. Yaani usiwe mnafiki. Kuwa mkweli, mwadilifu na mwaminifu mahali popote, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni mtaani, iwe ni kwenye familia. Mkweli, mwaminifu, mwadilifu. Namba 8, kwenye mapato yako hakikisha unafuata utaratibu wa Mungu. Unapopata mapato yako, iwe ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye miradi, hakikisha kwanza unatoa fungu la 10, unatoa sadaka, alafu unaendelea na matumizi mengine. Uwe mwaminifu katika hilo na utaona mema ya Mungu kwenye maisha yako. Namba 9, usidharau uumbaji wa Mungu. Mungu ameumba watu mbalimbali. Usijione kwamba wewe una thamani zaidi ya watu wengine. Vile Mungu amemuumba huyo, hata kama ana madhaifu yake, ana mapungufu yake, usimdharau. Kumdharau mtu mwingine kwa jinsi alivyoumbwa, maana yake unadharau uumbaji wa Mungu, na hilo linakuwa kosa na chukizo mbele za Mungu. Namba 10, usifanye kosa la kumtumikia Mungu kwa ulegevu. Mungu akikupa kazi yoyote uifanye, iwe ni huduma, iwe ni karama, ifanye kwa bidii. Bidii ile ile uliyokuwa unaifanya ukiwa kwenye dhambi, basi iongeze maradufu kuifanya wakati huu unamtumikia Mungu. Mungu akubariki sana.